Ebana, Princess Tiffah amewekewa ulinzi mkali kweli kweli na kaka zake. Makaka zake wanadai kwamba hawataki kumwona Tiffah akiingia kwenye mahusiano mpaka miaka kadhaa huko mbele. Sasa watu wengi sana wameshaanza kuwa na wasiwasi kwamba je, Tiffah ataweza? Unafahamu hata Tiffah pia ni binti ambaye tayari watu wengi wameshaanza kumtabiria kwamba huyu mtoto baada ya miaka 10 au baada ya miaka 7 ama 6 sijui tutamkamatia wapi, kutokana tu na namna alivyo, lifestyle yake katika umri mdogo aliokuwa nao, umemwona ameanza kuwa mtundu kweli kweli. Si kwamba ni mapepe kiasi hiko, sema tu ni binti ambaye ana ule ufahamu wake wa vitu vingi. Watu wengi sana wanamuona kama kuna namna fulani kuna vya kurithi hapa kutoka kwa baba, lakini pia kutoka kwa mama. Alafu ukizingatia ndiye binti pekee pale nyumbani, unaelewa? Na watoto wa kike mara nyingi sana ndo huwa yaani kukamatika kwa haraka ni ngumu sana pale wanapofikia ule umri wa kukua. Sasa hili jambo limekuwa ni jambo ambalo ni lina trend sana sana huko mtandaoni mara tu baada ya Zari kuposti video kupitia kwenye Insta story yake, lakini baadaye tukaiona hiyo video imepostiwa na Tiffah mwenyewe, lakini tukaona tena imepostiwa katika peji kadha wa kadha huko mtandaoni ikionyesha namna ambavyo kaka zake Tiffah wale wakubwa akiwemo mdogo ambaye ni Nillan wamemkalisha chini Tiffah na kumsainisha mkataba, huku akimwambia kwamba no boyfriend until, yani hakuna kuwa na boyfriend mpaka mwaka 2045. Can you imagine? Tiffah anaweza kweli? Hata kama ni wewe 2045 kwa umri wa Tiffah sasa hivi wa miaka 7, unadhani atakuwa na umri gani huko? Lakini reaction ya Tiffah mara tu baada ya kusaini huo mkataba, of course ni kama mkataba amewekewa mezani kwamba asaini maridhiano, sisi kaka zako ndo tunakwambia. Of course ni kwa mema tu, kwa sababu ukiona makaka zako wanakuwekea ulinzi kiasi hiko ni kwamba hawataki uharibikiwe, kwamba mpaka umri fulani hivi huo ndo tunakuruhusu wewe una boyfriend. Ukiwa na boyfriend huko atakuharibia future zako, unaweza ukaja hapa na mimba bado mdogo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo katika hali tu ya kumtakia mema ndo amemwambia hivyo, huku akimtaka saini mkataba ambao yeye Tiffah aliusaini kwa penseli. Na kitendo cha kusaini kwa penseli watu wanasema Tiffah kazingua. Kusaini na penseli ina maana siku yoyote unaweza ukabadilisha mindset yako na ukaja ukafuta pale na ukasaini tena. Ukisaini kwa peni hapo ndo mkataba, lakini ukisaini kwa penseli ni kitu ambacho kinafutika, kwa unaweza ukabadilisha tu. Lakini reaction ya Tiffah ni kama hajakubaliana nalo lile jambo. Ni sawa amesaini tu kama kuaridhisha, lakini unajua unaweza ukafanya kitu afu ukafikiria kwamba hivi hili jambo kweli halitoniathiri baadaye. Kwa hiyo Tiffah naona ni kama amewekwa kikaangoni haswa, yani kama amepewa adhabu. Yeye mtoto wa kike anaachaje kuingia kwenye mahusiano mpaka huo umri wa miaka 30? Kwa sababu unapozungumzia mwaka 2045 na sasa ni mwaka 2022, kwa umri wa Tiffah kwa sasa miaka 7, ina maana mpaka mwaka huo Tiffah atakuwa na miaka 30. Kuna wengine wamekataa, wanasema kwamba yani huyu mpaka 2030 hapo tunafikiria kwamba itakuwa ni mbali. Na unaposema 2030 ambayo watu wengi sana wamemtabiria Tiffah kwamba tayari atakuwa ameshaingia kwenye mahusiano, ni atakuwa na umri wa miaka 15. Je, ni kweli? Watu wengi sana wakimtazama Tiffah wanamuona ni binti ambaye kama yani ataanza mambo ya kikubwa akiwa mdogo, kwa makamo kama ya kina nani huyo, ya kina pengine ya kina Paula, kwa sababu ni watoto ambao tayari sasa hivi wameshaonyeshwa mitandao nini. Kwa hata akimaliza tu grade 7 huyu Tiffah tayari atakuwa anamiliki simu yake pengine. And of course ni binti ambaye hakuna mwanaume yoyote ambaye hatopendezwa kuwa naye kwenye mahusiano. Ukizingatia ni binti mrembo. Unajua Tiffah kadri anavyozidi kukua anazidi kuwa mrembo. Ukizingatia ni binti ambaye ana ushawishi mkubwa na baba yake ndio hivyo superstar. Unadhani watu wanaume wale ambao tena wanapenda dates wanajua hapa kuna pesa na Tiffah anavyopendwa hivyo na baba yake first girl, unafahamu? Yaani ni first born wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mtoto wake pekee wa kike. Zari yeye ana mpango wa kuongeza mtoto mwingine wa kike, lakini kwa Diamond Platnumz hatujajua, pengine Zuchu anaweza akamzalia mtoto wa kike, lakini siku zote cha kwanza ni cha kwanza tu, yani hakunaga awali mbovu. Kwa Tiffah bado ataendelea kuwa the top, na unafahamu kabisa tayari babake ameshamuongelea hadharani kabisa kuhusu mirathi. Lakini pia kwa habari nyingine ni mtu ambaye atasimamia pia kampuni, atasimamia biashara, yani Tiffah ndo ameshawekwa katika nafasi hiyo. Kwa kila mmoja akimtazama Tiffah anaona kabisa hapa inabidi tuanze kuwekeza. Kuna watu watatoa mahali kwa Tiffah tangu akiwa na umri mdogo hata kabla ya kuolewa. Yaani kwamba wanaweka kwamba yani huyu Tiffah mimi nitamuoa. Kwa naomba niweke mahali hapa, ili kitokea la kutokea huko mimi julikane kwamba tayari nimeshaweka mahali, maana kuna watu baadaye watakuja kugombana.
Of course watu wamelizungumziaje hili jambo mara tu baada ya kutrendi huko? Kupitia hii page ya Wasafi iliposti then ikaandika, wewe ungependa mtoto wako awe kwenye mahusiano kuanzia mwaka gani au akiwa na miaka mingapi? Watu wakatiririka kweli kweli. Lakini kwa upande wa Tiffah, yeye alichokifanya mara baada ya kuposti hiki kitu akiwa na kaka zake hapo akisainishwa mkataba, Tiffah akaandika akasema, da, sio kwa makaka zangu kunifanya mimi ni saini huu mkataba. Yaani unaona kabisa amesaini kwa kusikitika, naona kabisa ni jambo ambalo kwake haliwezekani, ni jambo ambalo kwake ni gumu kweli kweli. Licha ya kwamba amesaini, lakini kuna namna fulani vya kuumia, ama anaona kabisa kwamba kuna namna fulani naweza nisitoboe kwa sababu miaka ni mingi jamani, miaka ni mingi. Unafikiria mpaka akifika miaka 20, 25, 30 bado inamsubiri tu yeye. Wakati kwa miaka 30 mtu tayari unapaswa umeshaolewa na kuanzisha familia kwa mtoto wa kike. Anyway, wengi sana walicomment hapa. Huyu anasema kwamba hapo anakuambia kwamba yani hapo ulivyosaini na penseli kwamba unaweza ukafuta muda wowote yule. Huyu anasema we mtoto mapepe sana, hata 2030 unaweza usitoboe. Huyu amecomment hivyo kwamba yani Tiffah ni mapepe, kwa hiyo hata 2030 anaweza kabisa asitoboe. Ukiachana na hiyo 2045. Huyu anasema hii familia inajua kuturusha roho. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba hope you understood the agreement very well. I think you should first get mom as your lawyer at first. Mwingine alicomment hapa, yes, mwingine alikuja hapa akacomment akasema ma legend, tunaelewa kwa nini amesaini na penseli baada ya peni. Hii inamaanisha kuwa zoezi linaweza kubadilika wakati wowote ule. Na ni kweli. Mwingine akacomment akasema hamna kitu hapa, nimekaa pale 2030 tayari. Yaani watu wakimtazama Tiffah wanaona hadi ni mapepe kweli kweli, tayari wameshamtabiria mpaka akiwa na miaka 15 boyfriend tayari wanaanza kupishana pale nyumbani. Huyu mwingine akaja akacomment hapa akasema mbona mmeanza kuvuka mipaka? Maswali gani hayo? Unaweza ukapenda aanze na miaka 18 akaja nyumbani na mimba miaka 14. Hii inamaanisha kwamba kile ambacho nakifikiria mzazi, of course mzazi kila mara unatakiwa uwaze, umwazie mtoto wako mema. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe akiwa na umri mdogo. Lakini siku zote tunasema yule mtoto ambaye anawekewa ulinzi zaidi, yule mtoto wa gate kali zaidi, mara nyingi sana wanawaigi kuharibu, kwa sababu hao watoto vile unavyofungia wanajifanya takatifu, ukiwafungulia tu mlango basi huko wanaenda kufanya uharibifu. Ila wale watoto ambao hawako chini ya control kiiva ama chini ya ulinzi, wanajua ni nini wanakifanya. Ila watoto wa matajiri hawa mara nyingi sana ndo hao ambao wanaanzaga kuharibikiwa ama wanaanzaga kufanya hayo mambo wakiwa na umri mdogo. Kwa sio vitu vya kuuliza, kwa sababu hakuna mzazi ambaye hapendagi mtoto wake aanze mapema. Kila mmoja anawishi mpaka huko baadaye, lakini ndio hivyo, mtoto anaweza kaja na mimba na miaka 14, miaka mingapi, okay. Mwingine alicomment hapa akasema kwa mambo ya mama yake sidhani aka kataanza hata kabla ya miaka 10. Unafahamu, yani watu wanamkompea na mama yake, zile tabia za mama. Lakini ukija kwa baba kule, Diamond Platnumz ni mtu ambaye unafahamu ana vijitabia fulani hivi vya kutodumu katika mahusiano. Lakini pia hata Zari ndo huyo ana hiyo status ya kudate na wanaume wengi kweli kweli, lakini pia wengine wako chini ya umri wake na anaweka kabisa mambo hadharani. Watu wanasemaga vya kurithi vinazidi kwa hata huyu mtoto pia, kwa namna ambavyo unamuona na hivyo ambavyo tayari hata nguo zake siku hizi vipensi mtoto huyu. Lakini pia tayari ameshaanza kuona kwamba mimi nikicheza nikiwa nimevaa shati refu sipendezi, nikilikunja hivi kidogo kitovu changu kikaonekana kama Zuchu, basi ndo naonekana superstar. Sasa huyu mtoto kama katika umri huu tukashaanza kufanya hivi, je, huko baadaye itakuwaje? Kwa wengi sana hapa wameona kabisa kwa Tiffah ametupiga, hii inaweza isiwe hivyo, yani makaka zake hapo wanatwanga maji tu kwenye kinu. Kwa jinsi Tiffah alivyo, inaweza ikafika hata, yani inaweza isifike 2030 tayari Tiffah ameshaanza hayo mambo, ameshaanza kuwa na boyfriend na kadhalika. Wewe unafikiri ni kwa nini Tiffah amehisiwa hivi kwamba atawahi kuwa kwenye mahusiano ama atawahi kufanya nini, kuchechuka, sijui kufanya nini, yani hivyo, yani akiwa na umri mdogo? Je, ni vitu gani ambavyo amevitazama hapa? Lakini je, ni sahihi kwa wazazi, of course, wawe makaka, wawe madada, wawe mashangazi, wazazi, mama, baba, kumwekea ulinzi?
Mtoto kwamba nataka ukiwa kwenye miaka fulani ndio uingie kwenye mahusiano. Of course ni sahihi, lakini hivyo kwenye kumkabakaba, wewe unaamini katika kumlinda sana mtoto ndo kumtengenezea mazingira ya yeye kutokuharibikiwa mapema? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.